Hayo vijana John Chengo na George Bush wa vuguvugu la Black Flag Movement wamepata pigo la kutupwa nje ombi lao mahakama ya juu kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais, lakini wanasema bado mapambano. Mark Namaswa alizuru makazi yao mtaani Kaloleni, Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mtaani Kaloleni, Nairobi, John Chengo na mwenzake George Bush wanarejea kutoka mahakama ya juu. Uamuzi wa Jaji JB Ojwang ukifikisha mchakato wao wa kutafuta haki ukingoni. Makazi yao ni duni, japo wote wawili wana shahada kutoka chuo kikuu cha Moi Eldoret. Chumbani mwao hamna mengi, ni malazi tu, vyombo na picha ukutani za viongozi tajika kama Mao Zedong wa Uchina na Che Guevara wa Amerika Kusini, pamoja na ndoto zao za kuleta mabadiliko hata wakiwa kwa hali ya kusaka kazi.
Vijana wengi sana wako nje na hawana kazi, na sio kwamba hawajasoma, wamesoma lakini hawana kazi. Tukiangalia serikali yenyewe ni kama imewapuza, hawajali, wanaangalia wale watu ambao ni mabwenyenye. Hiyo ndio azma ambayo ilinifanya mpaka mimi na mwenzangu tukashirikiana na tukaenda kupeleka petition yetu Supreme Court, kwa sababu pia election ambayo ilifanyika Oktoba tarehe 26, ile si election, ile ilikuwa ni kuharibu pesa zetu sisi ambao tunalipa tax.
Chengo na Bush waliwasilisha ombi la kutaka wasitoze ada ya shilingi milioni 1.5 mahakamani, lakini mwishowe hoja zao zikawa na upungufu mahakamani.
Application that we made in court, majority of youths are unemployed, but not because they don't have the qualifications or the skills, but because there's a policy of alienation whereby the strongest man and the man with the biggest stomach and that man who has the sharpest knife cuts the hugest chunk of the meat when the helpless and disgraced youths have nothing to take home.
Chengo na Bush wana shahada za chuo kikuu, uchumi na biashara, wakifuzu mwaka 2016. Wote wakiwa wanachama wa vuguvugu la Black Flag, wakisema lapigania haki za Mkenya wa kawaida.
Since the first day when Adam and Eve were created, the presidential petition has been challenged by a former pauperis application. So the Supreme Court had an opportunity to make history by showing the rest of the world that justice is not purchased using money. Justice belongs to everybody. But we are disappointed that the Supreme Court strangled that opportunity.
Article 48 inatuambia kwamba Mkenya yote anaweza kwenda kupeleka petition, iwe una pesa ama hata kama huna.
Lakini je, hiki kilikuwa kisa cha mtu kubishana na ndovu kunya?
Wale IEBC imepeleka kotini wale mawakili wanalipa mapesa mazito sana ya kodi zetu. Kwa hivyo la kina Bush wanaonekana wanakuja kuharibu, wanaharibu karamu bwana. Wanaonekana kama kuharibu karamu.
Japo ombi lao limetupwa nje ya mahakama ya juu nchini Kenya, vijana hapa wanashikilia kuwa wataendelea kushiriki kwenye mchakato wa kile wanachotaja kuwa kusaka haki kwa vijana nchini Kenya. Mark Namaswa, KTN News, mtaa wa Kaloleni, Nairobi.